Gazeti linaloegemea upande wa serikali ya Rwanda, The New Times, limedai kuwa rais wa Congo Felix Tshisekedi alikutana na wapinzani wa Rwanda walio uhamishoni mjini New York tarehe 20 Septemba kujadili mipango ya kumpindua rais wa Rwanda Meja Jenerali Paul Kagame. Jarida hilo lilisema mkutano huo unafuatia mkutano mwingine uliofanyika hapo awali katika ikulu ya Kinshasa tarehe 22 Mei mwaka 2023 ambao ulijadili kuunganisha makundi hasi ya Rwanda ili kupindua serikali ya nchini Rwanda, ikinukuu chanzo kisichojulikana. Nimezungumza na Marcel Hamduni, mchambuzi wa siasa za kanda ya maziwa makuu, nikataka kujua tafakari yake kuhusu tuhuma hizi nzito.
Kiukweli kunaweza kuwa na ukweli fulani ndani yake ambao unaakisi kile ambacho kinazungumzwa na upande huu. Kumekuwa na kasoro kubwa sana kati ya Rwanda na Uganda nini na Kongo, ambapo serikali ya Kongo imekuwa ikituhumiwa na serikali ya Rwanda kwamba wao wanawaunga mkono FDLR, lakini pia baadhi ya wapinzani wa Kagame, na yule anajulikana vizuri, waliokimbia Belgium, waliokuwa South Africa na wengine wako Marekani na sehemu nyinginezo. Kwa hiyo inawezekana kwamba serikali ya Kongo baada ya kugundua, haswa Tshisekedi, baada ya kumrai sana Kagame aache kuingilia kati mambo ya Kongo na kuivamia, baada ya kufanya jitihada za kuungana na Jumuiya ya Afrika Mashariki, labda itakuwa ni rahisi kuwapatanisha na haijazaa matunda sana. Inawezekana akachagua upande wa pili kwamba naye kama ni hivyo au waunge mkono wale wanaotaka kumdhuru Kagame, na hilo linawezekana sana.
Gazeti hili linasema mkutano huu wa tarehe 20 ulihudhuriwa na Eugene Richard Gasana ambaye aliwahi kuwa balozi wa kudumu katika Umoja wa Mataifa akiwakilisha Rwanda. Pia walitofautiana na Rais Kagame mwaka 2015 kutokana na mchakato wa mabadiliko ya katiba. Kina Gasana hawa na wenzake wana nguvu gani kisiasa?
Nguvu mara zote haiji kwa wakati mmoja, nguvu inakuja kwa maneno halafu kwa mipango. Tumeona serikali ya Ufaransa bila shaka na serikali ya Ubelgiji hazino, they are not at par kwa mahusiano yake na Kagame, na wasingependa kumwona mtu mwenye ukakamavu wa jinsi ile katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo kwa vyovyote wangetaka aondoshwe, na kama ilivyo hila wanaweza kutumia watu wengine kumuondosha Kagame katika madaraka kwa namna moja nyingine. Moja ni kwa kutafuta urafiki wa karibu na Tshisekedi ambaye kwa namna moja au nyingine anamiliki rasilimali nyingi sana za madini na vitu vingine katika nchi ya Kongo, na hiyo ni faida kwa mataifa makubwa ya Ulaya na viwanda vyake na uchumi wake kwa ujumla wake. Kwa hiyo ili kuondosha mgogoro huu kunaweza katengeneza mipango na wakamsaidia huyo mtu wao watu waliopambana na Kagame na akaondolewa madarakani Kagame na mambo yakaenda katika utaratibu. Huu ni mpango wa muda mrefu.
Mpaka wakati huu serikali ya Kongo haijasema lolote kutokana na tuhuma hizi. Si kwamba labda mambo ya kusadikika.
Umakini wa serikali ni kutokurupukia kujibu mambo yote, kwa sababu mengine kurupuka kujibu unaweza ukaleta fact au ushahidi ukakuaibisha. Kwa hiyo wakati mwingine ni kunyamazia mambo na kunyamazia mambo na mambo yakaendelea taratibu. Hilo ni jambo la kawaida. Hii haiondoi ukweli kwamba serikali inaweza ikampuzia jambo hili kwa ajili ya kutokukuza hali ya mambo.
Kama mambo yako hivi, mahusiano ya Rwanda na Kongo yanaelekea wapi sasa?
Ni urafiki wa mashaka na ni hali mbaya sana bila shaka, na ni miongoni mwa mataifa ya Afrika Mashariki ambayo hayataelewana kamwe mpaka labda atoke Kagame, na hata akitoka Kagame au Tshisekedi bado shida inakuwa ni kubwa, kwa sababu serikali ya Kigali kwa ujumla inategemea uchumi wake mkubwa, na hii sio siri, kutokana na rasilimali za Kongo.